Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kitumbua cha Buku. Katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo inspekta alikuwa amefika katika hospitali teule ya Muhimbili. Lengo ilikuwa ni kwenda kumhoji Kipanta mara baada ya Kipanta kurejewa na fahamu. Aliomba kwamba Kipanta awepo ushirikiano mzuri ili wao waweze kumsaidia kurudisha vitu vyote alivyokuwa ameibiwa. Na Kipanta alipoulizwa kwamba unahisi nani ambaye atakuwa amekufanyia jambo hili, Kipanta akiwaza kuwa ndo inaweza kuwa njia ya kuweza kurudisha mali zake kutoka kwa Rose, aliamua kusema kwamba nani mwingine zaidi ya Rose? Unadhani kuna mwingine zaidi ya Rose? Ni Rose ndiye aliyefanya hivyo ili kunikomoa, alisema Kipanta kwa sauti iliyokuwa imejawa na machungu ya hali ya juu kweli kweli. Naam, kilichoendelea basi utakijua ndani ya sehemu ya 9 ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Kitumbua cha Buku. Mtunzi wa simulizi hii ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao unatupata kupitia nambari 0677 062 012. Tucheki WhatsApp kwa nambari hiyo ili uendelee kupata kujua simulizi mpya zote ambazo zinakuwa zinatoka kutokea hapa Simulizi Mix. Basi wewe utakuwa kwanza kuzijua. Lakini hakikisha kwamba una SMX app ndani ya simu yako, kwa kuwa simulizi yote inayotoka huanza huko kabla ya kwenda sehemu nyingine yote. Hivyo basi nakukaribisha sana sana ndani ya sehemu hapa ya 9, tuendelee na simulizi yetu Kitumbua cha Buku. Inspekta akatabasamu kidogo na ilikuwa ni tabasamu la aina yake. Kwa haraka ungesema kwamba ni kama alikuwa anamfariji Bwana Kipanta, lakini uhalisia inspekta alikuwa anamcheka Bwana Kipanta, sababu alishafahamu mkasa wa Bwana Kipanta kufumaniwa na Rose ambaye ni hawara, huku huyo huyo Kipanta akiwa na mke na familia yake. Unadhani kwa nini aliamua kukomoa au una ugomvi naye huyo Rose? Aliuliza inspekta kwa sauti tulivu baada ya kuandika kitu fulani hivi kwenye ile notebook yake. Afande, sio tena mademu, yani ukiwa naye unampatia visenti, basi anataka uwe naye peke yake tu. Sasa inapotokea ukachepuka kidogo tu, huwa wanakosa moyo wa huruma kabisa yani, alisema Kipanta kwa sauti fulani iliyokuwa imejaa masikitiko. Labda Bwana Kipanta, kwa nini asiwe mtu mwingine na awe Rose? Aliuliza inspekta huku akiwa anacheka cheka kidogo. Mwingine nani afande zaidi ya huyu mshenzi? Na amefanya hivyo akijua kwamba nitakufa ili aibe fedha zangu benki, sababu yeye ndio anayefahamu mpaka namba yangu ya siri ya ATM card, alisema Kipanta akiwa amejawa na machungu ya hali ya juu sana. Pole sana Bwana Kipanta, labda nikuulize kama una kumbukumbu mara ya mwisho ulikuwa na vitu gani kabla hujapoteza fahamu na kujikuta kwamba uko mahali hapa? Aliuliza Inspector Kipanta, na akataja vitu vilivyokuwepo na ambavyo havikuwepo, ikiwa ni fedha taslim shilingi milioni 15 ambazo aliamini kuwa Rose ataambiwa azilipe naye kupata kianzio, maana ukweli alijua fika kuwa kwenye akaunti yake hakukuwa na fedha inayozidi milioni 1. Umesema kuwa kati ya vitu ulivyoibiwa ni pamoja na kadi ya benki. Je, unaweza kutambua kama kwenye akaunti yako kulikuwa na kiasi gani cha fedha? Aliuliza inspekta, na hapo inspekta pamoja na askari wale wawili wakaweza kuona dalili za mshtuko usoni mwa Kipanta. Lakini afande, nadhani kisheria akiba ya fedha kwenye akaunti ni siri yangu na sitaki kumwambia mtu yeyote yule, alisema Kipanta, ambaye alikuwa anajua kuwa ni kawaida katika matukio kama haya kutaja kiasi cha fedha kilicho kwenye akaunti yake ili ikitokea kuna upungufu basi mtu atakayekamatwa kwa kosa la kumnywesha dawa na kuambiwa kwamba ndiye atakayewajibika kwa upotevu wa fedha zake. Bwana Kipanta, hapa nipo kama mpelelezi nikiwakilisha jeshi la polisi ambalo mpaka sasa hivi linatakiwa kujua akiba ya fedha kwenye akaunti yako ambayo kadi yake imeibiwa, alisema inspekta akitilia msisitizo. Na hapo Kipanta alikumbuka jambo akapata wazo la haraka. Ni kweli afande, kuna umuhimu kujua akiba ya fedha iliyopo kwenye akaunti, maana yule mwanamke ni mfanyakazi wa benki hiyo hiyo na anaweza kutoa fedha kwa mbinu yoyote ile. Kulikuwa na shilingi milioni 20, alisema Kipanta akizidi kumsukumia msara mpenzi wake huyo, ambaye hata yeye Kipanta alikuwa anajua fika kwa mapenzi alishaisha, maana ukiachilia kufumaniwa pia walikuwa na muda mrefu wanaishi kama kaka na dada. Naam, inspekta aliandika kwenye notebook yake kisha akamtazama Kipanta. Okay Bwana Kipanta, umesema kwamba unamtilia mashaka Rose na sio mtu mwingine. Je, zaidi ya uliyosema juu ya wasiwasi wako na Rose, je, una kigezo kingine cha kumshutumu Rose kuwa ndio aliyeweka dawa kwenye kinywaji? Aliuliza inspekta, ambaye kiukweli kabisa hilo swali ndilo ambalo kila mmoja alikuwa analingojea, hata kama mahakamani lazima wangeuliza. Na hapo Kipanta ndipo alipogundua kuwa licha kumsingizia Rose, lakini hakujiandaa kwa swali kama hilo. Kivipi bwana polisi, wakati nimeshasema kwamba mtume wangu ni Rose? Aliuliza Kipanta kwa jazba. Kuna mambo ambayo popote utatakiwa kueleza, maana kufumaniwa na Rose sio sababu ya Rose kufanyia hivyo, Mfano, kuna mwingine anaweza kuwa na machungu zaidi ya Rose. Kumbuka una mke na watoto ambao sidhani kama mpokea vizuri taarifa za wewe kufumaniwa na hawara wako ukiwa na hawara. Aliongea yule inspekta kwa sauti tulivu na ya upole. Hapo Kipanta alishusha pumzi kidogo, ni kama alikuwa anashusha jazba, japo uso wake ulionekana kuwa umejawa na hasira. Afande, nadhani nimeshaanza kumtetea huyu mshenzi na pengine mnaweza kuacha kumkamata mpaka amalize hela zangu kwenye akaunti. Mimi nasema hivi, yeye ndiye aliyefanya hivyo, alisema Kipanta kwa msisitizo. Lakini bwana Kipanta, hujajibu swali, maana jibu lako ndilo litakalokusaidia kupata vitu vyako. Na kuhusu Rose tayari upo chini ya ulinzi, hivyo basi naomba unieleze ushahidi wa kimatukio, maana hapo umemshuku tu, alisema inspekta kwa sauti ile ile tulivu. Nasema hivyo na uhakika kwa sababu alikuja pale na kugusagusa kwenye viatu. Nasema hivyo kwa sababu nilikuwa nimelewa, sikuona kama aliweka kitu, alisema Kipanta kwa sauti ya jazba, kisha inspekta katabasamu. Nadhani utakumbuka maelezo mbele ya mahakama. Nikutakie pumzika salama mpaka madaktari atakapokuruhusu utoke katika hospitali. Tunafanya juhudi za kumtafuta mke tumjulishe juu ya hili, alisema inspekta, na hapo Kipanta akapiga Alisema inspekta, na hapo Kipanta akapinga vikali juu ya kutaarifiwa kwa mke wake. Nadhani mke wangu ndiye alimuhusu kabisa, achani naye, nitamueleza mwenyewe, alisema Kipanta, na inspekta akatoka zake pamoja na nesi na wale askari wawili. Kipanta akiwasindikiza kwa macho akitokomea koridoni pasipo kujua kuwa wanaenda kwa Matrida kuuliza maswali kama aliyokuwa ameulizwa yeye. Naam, shambani nako mambo yalikuwa moto moto. Mwanamama Stella alijiona kama amevunja ungo siku chache zilizopita, maana sio kwa kufaidi dudu alivyokuwa anaifaidi. Ilifikia kipindi alimueleza wazi kijana mdogo Prosper jinsi alivyokuwa anajisikia wakati wa kupeana dudu. Yaani Prosper mwenzio, mimi najisikia utamu mpaka natamani tuwe tunafanya tu kila siku, alijieleza Stella, yani mke wa Kipanta, wakati wakiwa bado wamekaa pale nje ya kibanda cha Pros chini ya mti juu ya mkeka pembezoni mwa moto. Pros alikuwa bado amelaza kichwa chake kwenye mapaja manene ya Stella aliyekuwa amevalia kitenge cha kujifunga kifuani ambacho kilishindwa kuhifadhi vizuri mapaja manene ya mama huyu aliyekuwa amekaa huku ameegemea gogo, na kila mmoja alikuwa na glasi yake ya waini mkononi. Hivi mume wako akijua kama mmefanya hivi si ataniua? Aliuliza Prosi ambaye alikuwa amevalia kibukta pekee ambacho muda mwingi kilishindwa kuzuia dudu yake isionekane ilivyosimama. Sina mume, alisema Stella huku akiwa anacheka cheka, na wakati huo mkono wa kushoto ulikuwa unatembea tembea kwenye tumbo wazi la kijana Pros na kumfanya azidi kusisimkwa. We muongo. Na wale watu umewapataje? Aliuliza Prosi kwa mshangao, na Stella akacheka kidogo. Sasa kama nikiwa na mume, kwani wewe hujisikii utamu? Aliuliza Stella kama vile anatania, huku mkono wake akiupeleka kwenye bukta ya Prosi na kupapasa dudu kwa juu. Hata kama nasikia, lakini akitukuta kutafanyaje? Aliuliza Prosi. Ungesema anafahamu kwa huyu mwanamama ni mke wa Kipanta, yani hawara wa bosi wake na Rosi. Wala usiwe na wasiwasi, mume wangu alishatoweka siku nyingi sana, ameniacha mimi na watoto, alisema Rose bila kufafanua, huku akihamisha mkono wake kutoka juu ya bukta na kupenyeza ndani ya bukta ya Prosi na kuikamata dudu iliyokuwa imesimama kweli kweli. Lakini hakuwahi kunifanya kama unavyonifanya wewe, mpaka nimekojoa mara nyingi sana, alisema Stella huku anaanza kuichezea dudu taratibu. Unajua bwana, najiuliza kwa nini amekuacha mwanamke mzuri kama wewe? Aliuliza Prosi huku akiwa anashikilia mkono wa Stella uliokuwa unaendelea kuchezea dudu ndani ya bukta. Ndio ujiulize sasa, pengine aliwafuata wasichana warembo zaidi, alisema Stella ambaye sasa aliona kama vile bukta ya Prosi inamzuia kuchezea dudu vizuri, hivyo akaipekenyua na kuitoa dudu ambayo sasa aliweza kuiona ilivyokuwa imesimama. We mtoto utaniua kwa utamu yani, alisema Stella huku anaiachia dudu ya Prosi na kumtoa Prosi mapajani mwake, kisha akasimama na kumwacha Prosi amelala pale chini, alafu yeye akaenda kuchuchumaa akimweka Prosi katikati yake kama vile anataka kujisaidia, akilenga usawa wa dudu. Hapo akaishika dudu ya Prosi yeye mwenyewe na kuilengesha kwenye kitumbua, halafu akaipaluza kwenye kitumbua chake kurudia rudia mara kadhaa, huku akitumia kichwa dudu iliyokuwa imesimama na kwa ugumu akipaluza paluza kuanzia kwenye usawa wa tobo wa kuingilia ndani, akipita kwenye mashavu ya kitumbua mpaka kwenye kikunde. Alifanya hivyo Stella huku akihisi msimiko fulani hivi mtamu kweli kweli, mpaka alipohakikisha bakuli lake limeloa kwa uteute, akailengesha dudu kwenye mlango wa kitumbua na kujishusha chini taratibu. Dudu ikatelezea ndani mpaka alipoona kipimo kimefika pazuri, Ndipo alipoanza kucheza kichulachula, huku Prosi akipeleka mkono wake kwenye manyunyu ya mwanamama huyu na kuminya chuchu kwa ncha za vidole vyake. Wakati huo kiuno chake kiliendelea kufuata mapigo ya kichulachula cha Stella. Yani pale Stella alipokuwa anapanda juu yeye alishuka chini, na Stella aliposhuka chini yeye alipanda juu, na viungo vyao vya uzazi vikakutana katikati. Tuache hao bana, hayo mambo ya wakubwa, wengine wanaosikiliza bado ni watoto. Tuje upande hapa. Yap, inspector na wenzake waliongozwa na ule nesi wakielekea kwenye ward nambari 4 ya floor ya pili ya hospitali ya Muhimbili tawi la Mloganzila, ambako alimkuta msichana Matrida akiwa amelala kitandani, macho ameelekeza juu kama vile kuna kitu alikuwa anakitazama au alikuwa anakosoa ujenzi wa okolea waliokuwa wamejenga lile jengo, na alipowaona tu akaonekana kushtuka kidogo. Shikamoni, alisalimia Matrida huku akiwa anatetemeka. Marhaba Matrida, naomba punguza wasiwasi, si tu hapa kusaidia wewe, alisema inspekta kwa sauti ya upole na tulivu, na Matrida akaitikia kwa kichwa. Hapo inspekta akajitambulisha na kueleza lengo lake la kuja pale hospitali. Matrida, unaweza kutueleza ilikuwaje mpaka umejikuta uko hapa? Aliuliza inspekta ambaye alikuwa ameshika kijitabu chake na kalamu mkononi. Hapo Matrida akaanza kuelezea tangu alipoitwa na Kipanta kule kituoni Kiluvya, yani siku moja kabla ya tukio, na kuelezea jinsi alivyomkuta mke wa Kipanta pale kituoni na yeye kuondoka na Kipanta akimwacha mke wake anatokwa na machozi. Matrida akaeleza jinsi walivyoenda Mbezi kuchukua chumba Makuti Bar na kulala pale mpaka asubuhi alipofumaniwa na Rose ambaye aliondoka zake, kisha wao wakahama na kuelekea Luguruni ambako walishinda kutwa nzima wakinywa pombe. Tukatoka pale nje salama kabisa. Ile kuingia ndani na kuanza tena kunywa pombe, ndipo niliposhangaa kuwa naanza kulegea, alafu nikaona giza na kuja kuzinduka niko hapo hospitali. Matrida alimaliza kusimulia huku akiwa anatokwa na machozi sambamba na kilio cha kwekwe. Pole sana dadangu. Kwa kifupi Matrida, mliwekewa dawa za kulevya kwenye vinywaji vyenu mlivyokuwa mnavitumia. Je, unahisi nani ambaye aliwawekea dawa hizo? Aliuliza inspekta kwa sauti tulivu kama kawaida yake. Kwa kweli hata sijui. Mimi naona ilikuwa ni laana tu. Sijui kwa nini nilishashika kutembea na mwanaume rafiki yangu, alisema Matrida huku akiendelea kulia chini chini. Lakini mtu aliyewekea alikuwa na sababu zake, pengine ni adui yenu au wa mpenzi wako au adui yako. Huwezi kukumbuka mtambali wavamia chumbani na kugusa vinywaji vyenu? Aliuliza inspekta ambaye muda wote alikuwa analinganisha majibu ya Kipanta na ya Matrida. Kwa kweli sikumuona mtu aliyevamia chumbani zaidi ya mdada aliyekuwa anatuhudumia. Ndiye aliyetuhudumia kutoka asubuhi mpaka tunaingia chumbani na ndiye alitubebea vinywaji vyetu, alijibu Matrida. Na hapo inspekta akawatazama wenzake kabla ya kuandika maneno kwenye kinotebook, kisha akamtazama Matrida. Ukimwona huyo mhudumu utamkumbuka? Aliuliza inspekta kwa sauti ya upole. Nitamkumbuka kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa muda wote anatuhudumia, na hata wenzake walipomaliza muda wao yeye aliendelea tu kutuhudumia, alisema Matrida. Na inspekta aliandika alichokieleza Matrida, kisha alimgeukia tena. Matrida, huwezi kufikiria kuwa Rose rafiki yako ndiye aliyewafanyia kitendo hiki? Aliuliza inspekta akimkazia macho Matrida. Hapana, Rose sidhani. Sidhani kama anaweza kufanya hivi. Kwanza alikuwa ameshamchoka Kipanta, maana hakutaka hata kwenda kumlipia na kumtoa kule kituoni, alisema Matrida kwa sauti iliyoonyesha kuwa alikuwa anaweka kabisa kwa kile anachokisema. Na hapo askari hawa wakatazamana na kupeana ishara kama ya kukonyezana hivi kwa vichwa, na inspekta aliandika, na alipotazama akamtazama tena Matrida. Okay dada Matrida, kabla hatuja kuacha upumzike, labda nikuulize swali la mwisho. Rose alipovamia Luguruni House alifanya nini na ilikuwa ni saa ngapi? Aliuliza inspekta kwa sauti tulivu, huku wote mle ndani wakimtazama Matrida. Walimtazama wakingojea jibu ambalo lilikuwa na maana kubwa kwa Rose ambaye mpaka sasa alikuwa ni mahabusu. Sio Luguruni, Rose atafumania kule Makuti Mbezi, na aliondoka bila kufanya fujo yoyote ile, alisema Matrida pasipo kujua kuwa amepishana maelezo kwa kiasi kikubwa sana na mpenzi wake Kipanta. Hapo inspekta akaaga na kuondoka zake akiongozana na askari wake pamoja na nesi ambaye alionywa kuwa asije akaongea lolote kwa Matrida wala kwa Kipanta. Mwalimu Stella bado alikuwa amechumaa kwenye dudu ya Pros, anaendelea kuruka kichulachula huku akihisi dudu ikigonga kwenye sehemu ambayo kila alipoguswa alifanya azidi kusikia utamu wa kupitiliza na kumfanya asisikie uchovu wa magoti. Alizidi kuongeza spidi ya kuikandamiza dudu ndani ya kitumbua chake.
Prosi, unanipa utamu, sijui nikupe nini jamani, alisema Stella pasipo kujali kuwa wapo nje, na kabla hajajibiwa na Prosi akaona Prosi anaachia chuchu zake na kupeleka mkono kwenye kiuno, kisha akakibana kwa nguvu na kumshusha chini akikandamiza kwenye dudu yake na kufanya dudu izame yote kiasi cha vinana vyao kukutana kabisa. Na hapo mama huyu akashindwa kuendelea kuchuchumaa na akaweka magoti yake chini na kulaza tumbo lake juu ya tumbo la Prosi ambaye sasa alikuwa anakata kiuno mzungusho na kumfanya mama huyu asikilizie msuguano wa dudu ndani ya kitumbua, ongeza vinana vyao vyenye nywele fupi. Na hapo faida zaidi ikawa kwa Stella ambaye alisikia kikunde chake kisugulia vyema na kiuno mzungusho, na hapo na yeye akajikuta anakata kiuno ambacho hakuwahi kujifunza hata siku moja kutokana na kuto kufanya mambo mengi akiwa na mume wake aliyeendekeza maawala na ngono bila mpangilio. Na Stella akaanza kukata kiuno fulani hivi kama vile mtoto anajifunza kutambaa au anapanda mlima kwa mkono, yani alikuwa anakuna kuna nazi taratibu, na hapo kila kitu kilisuguana, kuanzia dudu ndani ya kitumbua ambayo ilikuwa inasugua kuanzia kuta za kitumbua, vinembe mpaka kikunde, pia vinana vyao ambavyo vilikuwa na nywele fupi na tuvipelepele vya manyoya. Hata matumbo yao yalisuguana huku wakitekenyana vitovu vyao, utamu zaidi kwenye vifua vyao. Ndivyo ilivyosababisha hata Stella azidi kumsahau Titus Kipanta, yani mume wake wa siku nyingi. Tamu, tamu baba, nifanye nasikia utamu mpaka nasikia alalamika Stella kama mtoto kwa kiendelea kula nazi kimgandisho na kusababisha viungo vyao viendelee kusuguana na kuwasababishia utamu kweli kweli. Nipe, nipe mate mpenzi wangu, nasikia kiu, nipe ulimi baba nikunyonye, unanifanyia vizuri sana, nasikia kunoga sa aish, alisema Stella kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kuwa ametawaliwa na msisimuko, maana ilikuwa inatoka kama vile kagusishwa na nyaya za umeme wa tochi, huku anasogeza mdomo wake kwenye mdomo wa Prosi, huku akiendelea kukula nazi juu ya dudu ya Prosi pasipo kujua kuwa mume wake Bwana Kipanta alikuwa amekutwa na majanga na sasa yupo hospitali. Safari ya inspekta na gari la polisi akiwa na polisi wawili na dereva wake iliishia Luguruni Guest, ambako moja kwa moja inspekta alikutana na meneja wa baa hiyo ambayo leo alikuwa na wateja wachache ambao stori nyingi zilikuwa ni juu ya tukio la jana usiku la watu kuwekewa dawa za kulevya. Meneja, tumerudi tena, alisema inspekta mara baada ya kukutana na meneja, japokuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuja mahali hapo, maana asubuhi walikuja askari wengine. Karibuni sana, hatushangai kututembelea mara kwa mara sababu jambo hili lililotokea sio dogo, alijibu meneja. Okay meneja, labda tuanze moja kwa moja na kilichotuleta hapa. Kama unavyofahamu kilichotokea usiku wa kuamkia leo. Hapa sehemu yako ya kazi, alisema inspekta kwa sauti tulivu kabisa. Bila shaka mheshimiwa, alijibu meneja, na hapo inspekta aliyekuwa ameshika notebook yake akasoma maneno machache kwenye notebook ile, kisha akamtazama meneja. Unakumbuka wateja wako walikuja mida saa ngapi eneo hili? Aliuliza inspekta. Hapo alikuja mida saa 5 hivi au saa 6 hivi, maana hata chakula cha mchana alikula hapa hapa, alijibu meneja. Okay, labda meneja, unakumbuka ni mhudumu yupi au wepo alikuwa anahudumia wateja waliokuwa wamepatwa na tatizo? Aliuliza inspekta akimtazama meneja kwa umakini sana. Namfahamu, ni Sinda pekee yake ndiye alikuwa akiwahudumia toka walipofika mpaka walipokuwa wameingia chumbani, alijibu meneja bila wasiwasi kabisa. Vipi kuhusu mtalii wavamia wateja wako, alikuwa wa kike au wa kiume? Aliuliza inspekta akiendelea kumtazama meneja. Hapana, juu ya kwamba walivamiwa hilo sijapata taarifa yoyote ile, na labda iwe ni huko chumbani kwao, maana hapa walipokuwa wamekaa hawakuvamiwa wala kutembelewa na mtu yoyote yule, alijibu meneja. Na inspekta ambaye alikuwa anaandika kila kinachoongelewa na meneja akauliza tena, umesema huyo mhudumu aliyewahudumia anaitwa Sinda? Na meneja akaitikia kwa kichwa. Naomba kuonana naye kwa mahojiano zaidi, alisema inspekta. Sasa hivi hayupo, yeye wiki hii anaingia kuanzia saa 4 mpaka saa 10 hivi, alijibu meneja. Na hapo inspekta aliwatazama wale askari wake ambao walikuwa wamesimama nyuma yake, wakapeana ishara ya mshangao, kisha inspekta akamtazama meneja. Kama anaingia asubuhi na kutoka saa 10, ilikuwaje akahudumia kina Kipanta mpaka zaidi ya saa 10? Aliuliza inspekta kwa sauti ile ile tulivu. Yeye alisema kwamba ataendelea kuwahudumia wateja wale mpaka watakapokuwa wamelipa fedha za huduma, sababu alikuwa anahudumia kwa bili, alijibu meneja. Je, ni utaratibu wenu kwa mfanyakazi kuongeza muda wa masaa ya kazi sababu ya bili, na kwamba alishindwa kuomba malipo yanayomhusu yeye na kuachia wahudumu wengine? Aliuliza inspekta kwa sauti tulivu ambayo ilikuwa na vipingamizi vingi. Ukweli huo sio utaratibu, japo sidhani kama alifanya hivyo ili kuwaibia, Sababu mara baada ya kuwahudumia na kuwaingiza chumbani kwao alileta fedha kaunta na kuondoka zake, alijibu meneja. Okay meneja, nadhani kuna umuhimu wa kufanya mahojiano na huyu mhudumu, lakini nakupa tahadhari, usimueleze kama tutahitaji kufanya naye mahojiano, na ikitokea ukamwambia na yeye akafanya lolote la kipuuzi, wewe utawajibika juu ya hili, alisema inspekta kwa sauti ile tulivu na ya kirafiki. Yani kama una akili za kipuuzi ungeweza kudharau maneno yake. Kisha inspekta huyu akaondoka na askari wake. Usiku ulikuwa mrefu sana kwa Rosie aliyekuwepo kwenye chumba kidogo chenye harufu mbaya sana. Chumba ambacho kwa udogo wake asingeweza kuamini hata kama kuna watu 12, yani wasichana ambao walikuwa wamejazana ndani ya kituo cha polisi kwenye chumba cha mahabusu, huku muda wote akisikia malalamiko kutoka wenzake ambao wengi wao walikuwa pale ndani kwa makosa madogo madogo kama vile kutokana na mitaani, kuuza mantilie sehemu walizokuwa wamezuiliwa na makosa mengine madogo madogo tu kama hayo. Mnamo saa 4 za usiku ndipo Rosie alipotolewa ujumbe ya kuwa Kipanta na Matrida wanaendelea vizuri na wameshazinduka. Lakini kingine alichoelezwa ni kwamba pengine kesho kutwa akapelekwa mahakamani kusomewa shtaka kwa mara ya kwanza. Japo taarifa hiyo ilimpa moyo Rosie, lakini upande wa pili ilimuumiza na kumkosesha amani, maana aliamini kuwa kuzinduka kwa kina Kipanta kungemsaidia yeye kutoka mikononi mwa polisi kwa wao kueleza kilichowasibu. Lakini kilichomsikitisha ni kusikia kwamba kesho kutwa atafikishwa mahakamani kusomewa shtaka. Ukweli Rosie alibakia ametulia, anawaza mambo mengi sana juu ya siku iliyopita, kuanzia alivyofumaniwa kina Matrida na Kipanta. Pia akakumbuka jinsi alivyoenda shambani na kukutana na Prosi, mlinzi wake wa shamba, na kufanya waliyofanya. Japo alimuona Prosi ndio mwanaume ambaye anaweza kumiliki peke yake, lakini pia Rosie alichukulia ni kama alimbaka Prosi kutokana na pombe alizokuwa amekunywa. Japo kiukweli Rosie alitokea kumpenda sana Prosi. Saa 1 kasoro za asubuhi Stella alishtuka kutoka usingizini baada ya kusikia kiubaridi fulani hivi mwilini mwake. Alifumba macho na kujikuta yupo ndani ya kibanda cha Prosi juu ya kitanda cha kijana huyu. Hakuwa amejifunika shuka, akafumba macho ambayo yalikuwa ni mazito na kunyoosha mkono kupapasa shuka. Ile ananyosha mkono alimgusa Prosi aliyeonesha kuwa alikuwa ni mtupu kabisa. Stella akafumba macho na kutazama pembeni. Naam, alimuona kijana Prosi akiwa amelala mtupu kabisa, huku dudu imesimama kweli kweli. Akajitazama yeye mwenyewe na hakujikuta akiwa amevaa nguo hata moja. Akaitazama tena dudu ya Prosi na akajikuta anatabasamu kidogo. Akajigeuza na kulala juu ya kifua cha Prosi, huku mkono wake ukienda moja kwa moja kwenye dudu ya Prosi na kuikamata dudu ya Prosi ambayo ilikuwa ina joto la nyuzi zaidi ya 39 na kuanza kuicheza taratibu. Baby, amka bwana, mimi nataka, alisema Stella kwa sauti iliyotokea puani. Kwa sauti hiyo Prosi aliamka huku anaachia tabasamu la kivivu na kumtazama na mama Stella ambaye kiukweli alifaa kabisa kwa mama yake endapo angemzaa, na endapo mtu angewaona wanatokea mle ndani na kuambiwa kuwa ni mama yake, hakuna ambaye angebisha. Hujachoka tu, jana si ulisema kwamba hutaki tena? Aliuliza Prosi kwa akiwa anajaribu kupeleka mkono kwenye kitumbua cha mwanamama Stella ambacho baada ya kugusa hasa kwenye eneo la kunde, Stella akashtuka kidogo na kubana mapaja yake. Kama tamu je, mimi nifanyaje? Aliuliza Stella huku anamshika mkono Prosi na kumvutia juu yake huku ye mwenyewe akitanua miguu yake. Hapo Prosi akajua anatakiwa kufanya nini, akajiweka sawa usawa wa mwili mama huyu ambapo sasa aliweza kuona vyema kabisa, sababu hata pombe zilikuwa zimepungua sana kichwani kwake. Akashika dudu yake na kuisogeza kwenye kinywa cha mama huyu huku akitazama. Leo aliweza kukiona jinsi kilivyokuwa kimetuna na kujaa vyema kabisa. Kilikuwa ni tofauti na kile cha Rosemary bosi wake. Hakika hiki ni kitumbua cha buku. Hakika hiki ni kitumbua cha buku, alisema Prosi kwa sauti ya kunong'ona huku akiwa anaparuza kile kitumbua kwa kichwa cha dudu yake ambayo ilikuwa imesimama zaidi ya kusimama. Nimekupa kitumbua kile mpenzi wangu, mpaka ushibe usitamani cha mwingine, alisema Stella kwa sauti iliyokuwa imejaa msisimko ambao aliupata wakati Prosi akiendelea kuisugulisha dudu yake taratibu kwenye kitumbua chake, akianzia chini kabisa karibu na mpaka wa ile njia haramu. Akapandisha taratibu na kupitisha kichwa dudu kwenye mlango wa kitumbua na kuanza kuparuza mashavu na vinembe vinavyoungana na kikunde ambacho ni kama nacho kilikuwa kinazidi kujitokeza kama vile kinasimama.
Hapo Stella akajikuta anainua kiuno juu ili kikunde kisuguliwe kwa nguvu, na Prosi akalijua hilo. Hivyo alikaza mkono wake na kusugua kwa nguvu kichwa cha dudu yake kwenye kikunde cha mama huyo aliyekuwa anazeeka na utamu wake. Kitendo kile kilidumu kwa dakika 2 na kumfanya Stella aanze kutoa sauti ya kugulia utamu sambamba na maneno ambayo sijui kama alikuwa amedhamiria. Simpe mwingine kitumbua chako hiki Prosi. Aya, ingiza mwenzio nataka. Ingiza baba, ufaidi ya kwako tu hii, alisema Stella huku anatanua mapaja zaidi, na hapo Prosi akatelezesha kwa ndani na kuikandamiza kama kawaida, kama unavyojua kifo cha mende. Vinena vikakutana. Ni kama wote wawili walijua jinsi ngono ya asubuhi inavyofanyika. Walikandamizana kwa nguvu na kuanza kukata viuno mzungusho, kitu kilichosababisha vinena vyao visuguane na kuzidi kuleta utamu. Maana kule ndani dudu ilikuwa inasugua kuta za kitumbua huku nje vinena. Na hapo Stella bila kujali kama hawajapiga mswaki akasogeza mdomo wake kwa kijana Prosi na kuanza kumnyonya ulimi huku akiendelea kusuguana kitumbua na dudu. Kitu ambacho kilikuwa kinampa raha zaidi ni zile kengele za Prosi ambazo ni kama zilikuwa zinamtekenya sehemu ya chini ya kitumbua kule ambako hutakiwi kugusa hata kwa bahati mbaya. Siku ya leo kazini kwa Rosie ilikuwa ni simulizi juu ya tukio lililotokea kipindi cha Christmas juu ya Rosie na Matrida. Wapo waliomlaumu Matrida kuingilia mahusiano ya rafiki yake, wapo waliomsema Rosie kwa kitendo cha kuwawekea dawa kina Matrida, wengine wao wakiwa na wanaume vijana ambao walidai kuwa Rosie alikuwa anajidai mgumu na kwamba aliwabania kuwapa kitumbua, japo haikuwa kweli kuwa Rosie ndiye aliyefanya kitendo kile. Meneja wa tawi la benki la Kibaha alitoa ruksa kwa mafungu watu waende kuwatazama wenzao, yani Rosie aliyekuwa polisi na Matrida aliyekuwa hospitali. Ukweli ni kwamba wengi walienda hospitali, sijui sababu au pengine wengi waliogopa swala linalohusiana na polisi. Licha ya kwamba Matrida alijitahidi kueleza kuwa Rosie hakuhusika na uwekaji wa dawa kwenye vinywaji vyao, lakini hakuna aliyesubutu kwenda polisi kumwona Rosie. Na hata ilipofika mchana tayari Matrida aliruhusiwa na kusaidiwa na wenzake kulipiwa fedha za kutoka pale hospitali, ambacho ilikuwa ni shilingi 180,000 sawa na hawala wake Bwana Kipanta, ambaye yeye alibaki pale kituoni akikosa fedha ya kulipia matibabu. Ikabidi ahamishwe chumba na kupelekwa kwenye chumba cha wanaongojea mpaka atakapolipiwa gharama za matibabu. Na hapo ndipo alipopata wazo la kumjulisha mke wake, maana aliona kuwa anaelekea kudhalilika. Rosie aliitwa kwenye mahojiano na mwanasheria wake wa serikali ambaye alimweleza kila kitu, na mwisho akarudishwa rumande kwamba kesho yake ataenda mahakamani akasomewe shtaka. Na baada ya kufika rumande, Rosie alitulia na kuwaza kwa mara nyingine mzunguko wake wa siku mbili zilizopita. Aliwaza mengi sana, ila kila alipowaza juu ya kijana Prosi alihisi kutamani sana kuwa na kijana huyu, na pengine asingetoka kule shambani yasingemkuta haya yaliyomkuta. Ina maana aliamini polisi wangekuwa wameshapata ukweli wao wenyewe, na licha ya kuwaza hivyo pia alikumbuka kuwa Prosi mwenyewe na jinsi walikopeana dudu na kumaliza siku vizuri. Sijui kama akisikia hivyo ataendelea kunipenda tena, aliwaza Rosie ambaye hakuishi hapo. Au sijui alikubali kufanya vile na mimi kwa sababu ni bosi wake alafu ananiogopa. Wazo hilo ndilo lilimuumiza kichwa Rosie ambaye alihisi kuwa ameendelea kumfanyia uovu kijana huyu kwa kumtumia kutokana na shida zake. Hivyo alichoona kinafaa ni kupotezea mawazo yale, maana alihisi kuwa yanazidi kumuumiza kichwa. Saa 6:30 mchana ndo mida ambayo Stella alikuwa anaingia nyumbani kwake kula chakula cha mchana, na wamesharudia mchezo wa kupeana dudu mara mbili toka asubuhi. Leo jioni nataka uje ulale chumbani kwangu. Stella alikumbuka jinsi alivyomwambia Prosi wakati wanamalizia mechi ya mwisho, na Prosi akaachia tabasamu pana huku akikubali kwa kichwa. Basi chukua namba yangu ya simu na kuachia na nauli ya daladala. Ukifika Kibamba Ruguruni nipigie nikufuate barabarani. Huo ndo mpango uliokuwa umepangwa kipindi Stella anamalizia kuvaa kabla ya kuondoka. Naam, Stella ambaye alikuwa ameshapitia sokoni na kununua mazaga na kupika kwa ajili ya chakula cha jioni pamoja na vinywaji ambavyo ni maalumu kwa ajili ya kijana Prosi ambaye toka jana mchana amekuwa akimpa raha na alishapania kuto kuikosa raha ile kwa gharama yote ile. Alishusha mizigo yake na kuanza kuingiza ndani, na wakati huo huo akaja jirani yake. Mwalimu, ulisafiri kimya kimya maana jana nimekutazama we kimya, alisema yule jirani akimweleza mwalimu Stella wo. Oh jirani, jamani pole, nilipatwa na dharura kidogo. Vipi, kulikuwa na shida?
Aliuliza Stella, yani mke wa Bwana Kipanta ambaye leo hata jirani yake huyu wa kike alishangaa kumuona ana furaha na amani kweli Stella, maana ni zaidi ya siku zote. Sasa je, ni kwa ajili ya mama amepata na majanga? Kama ni hivyo basi ndio aliyesababisha, aliwaza jirani. Mwalimu, hata simu yako haipatikani, sio siri kwamba kuna tatizo kidogo, alisema yule jirani, na hapo Stella alishtuka na kushika kifua chake. Tatizo gani tena jirani? Usiniambie kwamba wanangu wame, alisema Stella kwa sauti ambayo iliambatana na mshtuko mkubwa sana. Hapana mwalimu, sio watoto. Ina maana hujui kwamba shemeji amelazwa hapo Muhasi? Aliwekewa madawa kwenye pombe na mwanamke gani sijui, yani habari zimetapakaa kwenye mtandao yote yani, alisema yule mama jirani, na hapo akamwona Stella anashusha pumzi nzito. Yani umenitisha. Nizini kwamba wanangu amepata ajali huko Bagamoyo, alisema Stella na kumshangaza jirani yake. Okay, nitaenda kumtazama, alisema Stella, kisha akaendelea kuingiza mizigo ndani huku yule mama akiondoka zake huku mshangao ukiwa umemshika. Lakini sawa, maana kuona mume anafumaniwa na mawara sio mchezo, aliwaza yule jirani yake. Ukweli Stella ni kama swala hilo halikumuingia kichwani, maana alipomaliza kuingiza vitu ndani alipumzika chumbani kwake huku akifungua simu yake na kuanza kusoma ujumbe na habari kwenye mitandao ambazo nyingi zilikuwa ni kuhusu mume wake pamoja na SMS kutoka watu wake wa karibu wakimpa pole kuhusu tukio hilo. Hakusoma sana, akaweka simu pembeni na kujilaza kidogo, akapitiwa na usingizi wa uchovu wa mchezo wa masaa 24 na kijana Prosi. Mpaka saa 9 alipoamka na kuanza kupika, akiandaa chakula ambacho atakula yeye na mpenzi wake Prosi ambaye ni kama mfadhili wake wa burudani ya mwili. Saa 10:30 tayari mwanamama Stella alishamaliza kupika na aliweka kila kitu vizuri na kuelekea hospitali huku akiwasiliana na Prosi ambaye midai alikuwa njiani anahangaikia foreni za barabarani. Nusu saa ilitosha kwa Stella kufika Mloganzila hospitali, na baada ya kuulizia akaoneshwa wodi ambayo Bwana Kipanta alikuwa amelazwa, akaelekezwa moja kwa moja kwenye wadi aliyolazwa Bwana Kipanta. Hivi kwa nini umezima simu muda wote huu? Yaani mimi nimeazima simu za watu na kupigia we hupatikani. Hiyo ndo ilikuwa salamu ya Kipanta kwa mke wake mara tu baada ya kuingia mle kwenye chumba ambacho ni cha wagonjwa wa kiume walioshindwa kulipia matibabu. Stella alitoa kwa sekunde kadhaa akitafuta jibu la kumpa mume wake ambaye alikuwa amelala kwenye kitanda cha hospitali huku amevaa yale manguo ya blue mfano wa gauni wanayovaga wagonjwa waliovuliwa nguo kama wametoka kujifungua au kufanyiwa operation. Naam, nadhani unatamani kujua ni kitu gani ambacho kilitokea mara baada ya hapa. Tayari kijana Prosi yuko njiani anakuja hapa Kibamba kuja kulala kwa mwanadada Stella, lakini Stella ameamua kwenda hospitali kumuona. Kumbuka tayari bwana Kipanta hatakuwa na sehemu ya kwenda kwa sababu tayari kwa Rose ameshatibua na benki hela zimeisha. Kwa hiyo kwa vyote vile kama mama Stella ataamua kumtoa hapa katika hospitali, itambidi aamue kurudi nyumbani kwake. Je, akirudi nyumbani kwake na kijana Prosi anakuja, mambo yatakuwaje? Na hapo Stella atajibu kitu gani? Yaani eti mtu taarifa chafu zimeenea mtandaoni alafu anamng'akia mke wake eti kwamba kwa nini umezima simu muda wote huu? Maajabu kweli kweli. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Kumbuka simulizi tunaenda nayo mpaka katika sehemu ya 15. Na ujue kwamba simulizi inapatikana yote kabisa ndani ya SMX app sasa hivi. Hivyo tembelea huko na uweze kujipatia simulizi bomba na nzuri kweli kweli mpaka mwisho kabisa. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10.